Okay guys, this was yesterday kwenye Trace Awards. Wasanii wetu wamejua kubaruza, wamejua kuvaa. Naona comment nyingi watu wanasema Zuchu sijui kavaa nini, kavaa veil. No, this is Trace Awards. Unahitajika kuonekana uko different, unahitajika kuonekana in a fashion. Hautakiwi kuwa uonekane normal, watu wakuongelee. Ndio maana nchi za wenzetu wanafanya vitu vya tofauti. Mtu anakuja na style yake tofauti. Kama angalieni Cardi B, waangalieni wasanii wa nje huko kina Rihanna, kina nani, mtaona the way wana dress. Wana dress very, yani very unique na very mind blowing. Yani nilikuwa nalitafuta hili neno ya very mind blowing. Yani ukienda pale watu wanakutizama wewe, unataka uwape watu attention. Okay, we have Priscilla. Hii ndio outfit ya Priscilla, yuko na mume wake Jux. Nimeipenda sana, iko amazing, iko very simple na iko amazing, iko stylish. Unaona hivyo, ina kama kimtandio cha juu kimekuja hapo. Hizi style ziko common sana, sio tu common, na pia imemtoa vizuri, kapendeza vizuri. White dress imemkaa very very nice. Yani mimi nimeipenda sana hii dress ya Priscilla kusema la haki. Okay, hapa tuna Zuchu. Hii ndio outfit yake alopanda nayo kwenye stage, aloperform nayo. Iko na theme fulani hivi ya Kibrazil. Ukiangalia wanawake wa Kibrazil wakiwa na perform huko, utaona haya ndio mavazi ya Kibrazil, wanapendeka kuvaa namna hii. Imemtoa sana na kapendeza sana, na pia ni very unique, sijawahi ona. Labda kama umeona unaweza kuka comment hapo msanii gani alishawahi kuvaa kama hivi, lakini sikuona hii style kama ya Kibrazil kuwa ikivalika hapa kwetu Tanzania, sijawahi kuona. Na kama umeona basi weka comment hapo chini ni msanii gani na ilikuwa ni event gani, lakini all in all Zuchu kabaruza sana. Hii ni outfit ambayo kaperform nayo, na hii ndio outfit ambayo alikuwa nayo kwenye blue carpet. Kapendeza sana, iko ya princess. Na watu washaanza maneno maneno yao jamani, oh kavaa veil, kavaa nini jamani, hii ni it's a unique thing, lazima uvae uongelewe, hivi ndo watu wanataka. Okay, we have Nandy here. Nandy sijapata outfit yake ya pili, lakini hii ndio kabaruza sana. Mimi napendaga vitu simple simple, kwa hiyo mimi nimependa outfit ya Nandy, imetulia, haina mambo mengi. Mwenyewe anaweza kutembea, anaweza na pia it was easy for her ku engage na watu kwa sababu hii this is a big party, this is a big event, kwa hiyo lazima atakutana na wasanii mbalimbali, watu maarufu mbalimbali. Kwa ile communication out imekuwa ni rahisi kwake kwa sababu ya outfit yake haina complication nyingi, haijaburuza ile mpaka ikakera uwanja ama vipi. Ya kama mnavyoona hapa yuko anasalimiana na watu na Priscilla, msikilizeni.
Mambo vipi? How you guys doing? You great? Having a good time? Give it up for the incredible.
Haya sasa, this is Alia. Mwanzo niliwapostieni video yake ilikuwa ni ndogo, ilikuwa anaonekana tu juu, hajaonekana full outfit yake. Hiyo ndo full outfit yake, na kama hukuangalia video yangu mara ya kwanza, nenda kaiangalia hapo iko. Okay, tunamwona hapa Priscilla yuko na mume wake, sio mpenzi wake, yuko na mume wake Jux. Na mnaiona nguo yake hapo kwa karibu, though imekuwa hapa mbele kidogo iko so open, lakini ni nguo ni nzuri, iko fashionable kabisa. Imemkaa vizuri, mimi nimependa hiyo style yake kama huko juu. Nilisha kumwona alivaa sijui ni Cardi B, sijui ni nani, nguo kama hii, kitu kama hivyo, kama sio Cardi B basi ni Nicki Minaj mmoja wapo. Na wasanii wengi wa nje wanavaa hiyo style. Okay, hapa tuna couples. Tuna couple hapa, tuna Diamond Platnumz, tuko na Zuchu, tuko na Jux na Priscilla wako wenyewe, hao ndio wasimamizi wa harusi. Wasimamizi ya harusi ya Diamond Platnumz hao Jux na Priscilla, ndio maana mnaona wako karibu.
Mungu ajalie wafunge ndoa, tunaisubiria ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz. Huyo ni Priscilla Stira anajirekodi rekodi hapo.
Guys, guess who I have?
Okay, this is Zuchu on the stage. Alikuwa ana perform hapo. Namuona eh? Alikuwa ana perform na hiyo ndo ile outfit yake alikuwa amevaa ya kuperform nayo. Kuna video nyingine pia alibadilisha outfit nyingine, alikuwa ana perform ya na Diamond, lakini hiyo ndo ilikuwa nguo yake wakati ana perform. Huyu Jux naye wakati ana perform on the stage, hii video imechukuliwa na Priscilla mke wake, akiwa anamsupport mume wake, ana perform hapo on the stage ya Trace Awards. Huyu ni nani naye, na hiyo ndo outfit yake ambayo alikuwa ana perform nayo on the stage. Tunaiona kwa mbali lakini kapendeza. Though bwana wasanii wetu wamepoa sana kwenye hii Trace Award, kwenye performance yao walikuwa yani wako so down, walikuwa just wamefocus na kuvaa na kunini, lakini kwenye performance ilikuwa not really good. Na by the way, Alikiba aliondoka kabla ya muda wake kufika kuperform. I don't know what's the reason. Kabla ya tuzo hazijatolewa, kabla ya haja perform ameondoka. Watu walikuwa wanamsubiria kwa hamu aje kuperform on the stage, lakini I don't know what happened kilichomfanya Alikiba back out kwenye kuperform. Tutapata tu reason ya kilichotokea huko behind. But anyway, kuvaa walivaa vizuri, walivaa vizuri sana, ila kwenye kuperform, performance ilikuwa not that really good, ukizingatia show imefanyika nchini kwetu huku. Walitakiwa waue wabaruze kwenye kuvaa, wamevaa vizuri, wameonyesha kwenye show off, ilikuwa show off nzuri sana. Ya Simba magari yake nini kututisha, amini kuwatisha wasanii wenzie wa nje, lakini kwenye kuperform it wasn't that good. Anyways, kama umeenjoy usisahau kusubscribe, like and comment, weka notification yako on.